Unakutana nacho kila siku lakini huelewi maana yake, ama sio sahihi, lakini haukuwahi kujua kama sio sahihi. Unajua sasa hivi time ya Fiesta ndo huwa mimi kama Millard na watu wengine of course kutokea mjengoni huwa tunasafiri sana kukutana na watu wetu wa nguvu katika mikoa mbalimbali, kwa sababu Fiesta inapita kwenye area mbalimbali. Sasa time hii niko Mwanza pia, najua kuna sehemu utakutana nazo zimeandikwa Lodge, sehemu fulani fulani Lodge. Mwanza, Dar es Salaam pia utakutana nazo, na kwenye mikoa mingine mbalimbali pia town unakutana na kabisa na sehemu wanatoa huduma za hoteli na nini, lakini inaishia na mwishoni jina la Lodge. Kwa mfano nikisema nikukutanishe na mtaalamu ambaye ni mkurugenzi wa utalii kutokea Wizara ya Maliasili na Utalii, alafu akwambie maana ya neno Lodge ama neno Lodge linatakiwa kutumika wapi, unaweza kujikuta ulikuwa hujui na ndio siku ya kwanza unajua. Karibu Zahoro Kimwaga.
Na kumekuwa na upungufu wa watu kuita majina huduma hizo bila ya kuangalia vigezo vilivyowekwa kitaalamu. Kwa mfano, tunaposema lodge, lodge ni huduma ya kulala wageni ambayo iko kwenye vivutio vya utalii. Ndio maana ukiangalia Serengeti zile zinaitwa lodge, karibu huduma zote zilizopo kule. Ni tafasiri na ni kutumia jina vibaya kuandika Dar es Salaam nyumba ya kulala wageni lodge. Hapa zinaitwa town hotels, ni hotels. Motel ni aina ya hoteli ambayo inajengwa kwenye barabara kuu, highway, na sifa yake mojawapo inaweza ikawa na petrol station pale. Vigezo hivyo vimewekwa na viko clear, viko wazi. Nitacheki kwenye tovuti yetu, kama havipo tutaviweka kule, ili mtu ajue lodge ni nini, town hotel ni nini, apartment ni nini, guest house ni nini.